Tuko Chona. Chona iko halmashauri ya Ushetu, mkoa wa Shinyanga. Hapa ni senta ya Chona, lakini pamoja na kwamba ni senta ambayo iko nje kidogo ya town, yani ya wilaya ya Kahama, lakini kuna shughuli zinafanyika zimenifanya mimi ni lazima tuongee. Kuna mpambanaji kama kawaida, sisi wapambanaji watu tunaongea nao, na leo tumefanikiwa kukutana na mpambanaji mwamba huyu hapa katulia. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, tufahamu kila ambacho anafanya, lakini mapito yake yale ambayo anafanya na kitusaidie sisi wengine ambao hatupambani tuweze kupambana zaidi ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Yeye yuko kijijini lakini anapambana. Niko naye hapa. Kaka mkubwa, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Bomba se, wanakuita nani?
Naitwa Justin Anthony.
Justin, hapa ni Chona, ni mzao hapa?
Mzaliwa hapa hapa Chona hapa.
Okay. Nimekuona kwa mwingine akikuangalia hivi anajua anafanya nini, lakini tusaidie, unajihusisha na nini Mr. Justin?
Mimi najihusisha na kazi hapa ya kuchomelea hapa. Nachomelea mageti, madirisha.
Okay. Una muda gani unaifanya?
Hii kazi sasa hivi na miaka kama mitatu hivi naifanya.
Ulianzia hapa hapa Chona ama kulikuwa na eneo lingine baadaye ukahamia hapa nyumbani?
Na nilianzia Kahama, baadaye ndo nikarudi huku nyumbani huku.
Umerudi hapa nyumbani lini sasa Mr. Justin?
Hapa nyumbani nimerudi mwaka 2021.
Miaka kibao unaifanya kuanzia town, lakini ukaona uje nyumbani. Kwa nini sasa ulishift kutoka town kuja Chona?
Ni upatikanaji tu wa hela, ndio maana nikarudi huku nyumbani huku.
Huku zipo nyingi sana.
Huku kuna hela huku.
Hebu tuambie, siku ya kwanza unakuja kufungua hapa ofisi ulianzeje? Yaani mazingira yalikuwaje?
Mazingira yalikuwa kawaida, changamoto zilikuwepo.
Na mtaji wa kufungua hapa ofisi ulitoka nao town ama ulijitafuta upya ukaanza upya huku Chona?
Amna, nilitoka nao mjini.
Ulianza na kiasi gani? Ning'ate sikio.
Hapo nilianza kama 300,000 hivi basi.
Umesema ulianza na mtaji wa 300,000. Sasa hivi ukijitathmini toka 2000 na ngapi huko na sasa hivi mtaji umekuwa vipi?
Mtaji wangu kwa sasa hivi unaweza kufika hata milioni 1 kwa ninapoona hapa.
Au vipi? 2021 leo ni 24, almost kama miaka mitatu uko hapa. Tuambie soko la huku kijijini Chona na mjini linaendana ufanyaji kazi ama kuna wakati huku unaona pepesi ama pagumu?
Hapo sasa, hapo huku pepesi huku.
Wepesi wake?
Sio kama mjini. Huku pepesi huku. Hata upatikanaji wa hela huku ni pepesi huku.
Kijijini sio sawa na mjini, ujenzi wa muda wote. Wateja wako hasa ni wa namna gani ambao unawapata wanakuja kuhudumiwa na wewe hapa?
Hapa napata wateja wa kila aina hapa.
Okay.
Hata kama ni pikipiki kuchomelea, tunachomelea hata pikipiki.
Okay.
Sio lazima nani milango hii. Ni hata pikipiki unachomelea.
Okay. Naona hivi hizi ni za kutengeneza nini hizi?
Hizi wanafyatua tofali hizi.
Na ni mtu binafsi amekuletea ama kuna mradi hapo unaendelea?
Ni mradi kabisa huu.
Kwa mfano unapata tenda kama hii, inakulazimu uikamilishe ndio uendelee na jukumu lingine ama unaweza ukafanya vyote kwa pamoja?
Hapo sasa ni kutokana na nani, inalingana na nani aliyekuletea hii kazi.
Sawa. Hapo unapofanya ni ofisi yako, uko mwenyewe ama mmeungana na wengine?
Hamna, tupo wawili. Nipo na ndugu yangu huyu hapo.
Okay. Nyie wawili tu mnalitosheleza soko la uchomeleaji kwa hapa Chona peke yenu tu wawili au kuna wengine pia wanafanya shughuli?
Hamna, tupo tu wawili hapa.
Kuna hela bana.
Hela zipo.
Sawa. Makubaliano yakoje yako wewe na yule anayekuja? Nataka kuona ni wewe unampangia ama mnapanga wote kwa pamoja na mteja wako?
Hapo kuna wateja wa aina nyingi. Kuna yule ambaye anakuja na bei yake mwenyewe, na kuna yule ambaye anakuja unampangia bei, na kuna wale sasa ambao wanakuja mnapanga wote bei.
Okay. Mzuri ni upi kati ya hao?
Ambaye unampangia bei. Maana unakuwa unapanga bei unayotaka wewe mwenyewe.
Kila kazi na changamoto. Kwa upande wako ni changamoto gani unakutana nazo kwenye hii kazi ya uchomeleaji tena ukiwa nje ya mjini uko kijijini?
Hapa changamoto ni nyingi.
Kwa mfano hata huku kwetu huku umeme unakuwa unasumbua sana. Unakuwa unakata mara kwa mara. Kwa hiyo hii kazi na yenyewe inahitaji utumie umeme. Ndio changamoto yenyewe hiyo kubwa hiyo.
Tofauti na hiyo hakuna nyingine kiutendaji tu, ndio umeme upo. Hakuna changamoto nyingine?
Hapo changamoto hamna nyingine.
Watu wanasema kijijini, kufanya kazi kijijini na ukakubalika, lazima kidogo kuna msemo wa mjini kapigwe akabundemaa. Namaanisha kwamba minyunyizo kidogo, kwenda kwa mganga kidogo. Unasemaje hili?
Hilo hamna mwanangu, mimi situmiage hayo mambo hayo.
Hujaiseti ofisi yako?
Hamna.
Mungu tu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Au vipi?
Kuna Mwamposa anasaidia Mwamposa.
Basi sawa. Kuna vijana wengi wanafeli kufanya kila ambacho wanafanya kwa sababu wanaogopa changamoto. Unawaambieje vijana ambao hawapambani, hawajiongezi kama ambavyo wewe umejiongeza?
Mimi cha kuwashauri vijana wenzangu wajiongeze kama mimi. Sio tu wanakaa mitaani humo, wanakuwa wanateseka teseka, wanalaumu maisha magumu, kumbe kazi zenyewe zipo hizi.
Au sio? Sawa. Pengine sasa tumalizie. Kwa wale ambao wakija Chona wanahitaji shughuli ya uchomeleaji, wanakupata Mr. Justine, unapatikana kwa mawasiliano yapi?
Mimi napatikana kwa namba ya simu 07 62 0 86 819 mwisho.
Kwenye mitandao ya kijamii tunakupata?
Unanipata.
Jina lipi?
Sio mtandao wangu mimi na nani sana ni Facebook. Hilo hilo jina Justin Anthony.
Yes, huyu ni Mr. Justin. Yeye ni fundi welding, mchomeleaji ambaye yeye anapatikana Chona Center, ambaye anafanya shughuli wengi tushazoea kama town sana, lakini yeye ameona huku huku mambo yaende. Ameelezea mafanikio na nini. Wewe kijana ambaye sasa hivi umekaa nyumbani unabangaiza bangaiza, unavizia vizia, shtuka, amka, maisha yako hivyo. Umekuwa nami Emmanuel Mlelekwa, nimeendesha mchongo mzima, niko na Dibash kwenye kamera. Wakati mwingine wewe ni mpambanaji. Bye bye.